Kwa hiyo kipekee nimshukuru sana sana kwa kazi hizi anazofanya kwenye halmashauri ya wilaya Monduli. Shule hii ametujengea, anatujengea shule Mfereji, ametujengea shule Ngorika, anatujengea shule nyingine tena Lemoot hapa hapa, shule mpya inaanza kesho kutwa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani anafanya shughuli za maendeleo. Lakini mara ya mwisho tulipokutana tukijadili swala la ujenzi wa shule hiyo mpya, aliniambia nataka nifanye zoezi moja la kuhakikisha naleta chakula kwenye baadhi ya shule ili kusaidia kusukuma na kuchochea maendeleo kwenye shule hizi ambazo kimsingi ni shule ambazo zinatokana na familia za kifugaji, kwa sababu anajua familia nyingi za kifugaji zimepita kwenye wakati mgumu kwenye kipindi hichi ambacho tulikuwa hatuna mvua, na sasa hivi tunamshukuru Mungu mvua ipo. Kwa kweli wananchi walipita wamepoteza mifugo, kwa hiyo uchangiaji wa chakula kile cha mchana ilikuwa ni shida, lakini yeye na shirika lake akaona ni vyema sasa hatoe angalau chakula ya miezi mitatu. Mimi kipekee na chakula hichi namshukuru Mungu, leo amekabidhi na mimi nimekabidhi shule. Tunamshukuru sana sana sana, nimshukuru sana Mzee Toima na shirika lake la Eclat Foundation kwa jinsi wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha shule zetu hizi zinaboreka na wanafunzi hawa. Na niseme tu mjue tu kwamba leo hapa shule yetu hii ya msingi na wanafunzi zaidi ya 200 kama karibu 236, na wazazi wengi mnajua walipata tatizo kama nilivyosema awali. Leo itakwenda kuchochea kuhakikisha watoto wanakuja kusoma, kwa sababu watoto wanakuwa na uhakika wa kupata mlo wa mchana, watashiba vizuri na watasoma vizuri. Niseme tu kwamba nisichukue muda mrefu, nishukuru sana shirika hili kwa jinsi walivyoonyesha moyo wa kujitolea na kuhakikisha watoto wanapata chakula.
Tumeleta ahueni kwa watoto kwenda shuleni kupata chakula kawaida ili waweze kupata usikivu katika masomo yao, na itakuwa tumewasaidia wale wazazi ambao kutokana na maafa ya mifugo yao wameshindwa, wamekufa, mifugo mingi sana imekufa, wameshindwa kutoa huo mchango kwa ajili ya watoto kupata chakula cha mchana shuleni. Ndio maana tumetoa huo mchango, na kwa shule ya Lemoot hapa Lengijape ndipo tumeanza tu. Nimkabidhi Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ndugu yangu Kadogoo kamsaada haka kwa kuwaunga wananchi mkono katika shule hii, lakini kwa niaba ya shule zote ambazo ni za halmashauri ya wilaya ya Monduli.
Kwa sasa hivi ni shule 54 hizo zinazoweza kutoa chakula cha mchana shuleni kwa sababu ni jamii inachangia. Hizo shule zilizosalia unakuta zimekuwa na ugumu katika kuchangia, ukizingatia hali ya ukame iliyokumba wilaya yetu kwa mwaka huu uliopita, na kuna maeneo ambayo pia tembo waliharibu sana mazao mashambani. Kwa hiyo unafika mahali kwamba mzazi ana nia ya kuchangia, lakini hata majumbani kule chakula hakipo. Na kwa msaada huu tulioupata sasa, ambapo shule zetu hizi tatu kwa sasa hivi zinaenda kupata msaada wa chakula, ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kipindi hiki ni cha uandikishaji. Tunaamini chakula hiki kuwepo mashuleni kitachochea pia uandikishaji wa wanafunzi kujiunga na masomo ya darasa la awali na la kwanza, lakini pia itasaidia kwa madarasa ya juu kuendelea kuhudhuria shuleni kila siku, kwa sababu watakuwa na uhakika wa kupata chakula shuleni. Lakini pia tunaamini kwamba itaboresha na kuinua taaluma ya wanafunzi.
Mimi tu niseme kwa msaada huu, kama kata ya Lemoot, kama diwani ya kata hii, tumefarijika sana kwa sababu ni kama nikifuta machozi kutokana na hali tuliyotokea ya mifugo yetu kufa. Kwa kweli ni msaada mkubwa sana. Tuna imani na mzee wetu huyu kwamba kwa kweli amekuwa mzalendo namba moja kusaidia wananchi wake na hasa wananchi wa Lemoot.
Kwa jina naitwa Monica Kasaine Garamiti. Tunashukuru kwa chakula mlichotuletea, maana tunasaidia kusoma na kufaulu. Tunashukuru.
Kwa chakula kilicholetwa hapa shuleni, magunia 32 ya mahindi na magunia 4 ya maharage. Kwa kweli hili shirika limekuwa msaada mkubwa sana katika wilaya yetu ya Monduli. Hapa tuko nyuma na wanafunzi wetu, tutaamini katika hii miezi mitatu watatabasamu wakiwa wameshiba na kusoma vizuri. Hayo ndio matunda ambayo yatatusaidia sana.